Jokate ni miongoni mwa wageni ambao walialikwa siku ya uzinduzi wa album ya Harmonize ambao ulifanyika tarehe 14 ya mwezi wa 3, na hii ilikuwa ni siku vile vile ya birthday ya Harmonize, au sio? Sasa kwa bahati mbaya Jokate hakuweza kutokea, nadhani pengine kwa majukumu mengine ambayo hajayataja, lakini ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwanza kuelezea kuto kuhudhuria, lakini vile vile kumpongeza Harmonize kwa jambo hili kubwa kabisa la kufanikisha uzinduzi wa albamu yake ambayo ameita AfroEast. Sasa ameposti picha ya Harmonize ambayo ina bango la jina la album kwa maana ya Harmonize AfroEast, and then akaweka na list ya ngoma zote 18 ambazo zinakamilisha album hii, and then akaandika, jeshi nashukuru kwa mwaliko na naambiwa ilikuwa nitambulishe track namba 2 Bedroom kwenye siku ya uzinduzi, na kwangu mimi so far hii ndio track yangu kali zaidi. Kwa hivyo ulijua kunipangia na kupongeza kwa hatua hii ya uzinduzi wa album AfroEast, lakini na kupongeza zaidi kwa jambo kubwa zaidi utakalolifanya kwenye wilaya yetu ya Kisarawe. Kama kiongozi kijana kati ya viongozi tulioaminiwa na Mheshimiwa Rais Magufuli, ambaye pia anajua nguvu ya sanaa, nafarijika sana kumkaribisha Harmonize kama mwekezaji ndani ya wilaya yetu. Atawekeza kwenye nini na mwachia mwenyewe aseme, ila ni kitu kikubwa na kupongeza kwa kuendelea kuweka historia kwenye tasnia ya sanaa nchini. Mungu aendelee kubariki sanaa yetu ya Tanzania. Mungu aendelee kubariki vijana wote wachapakazi, wabunifu, watafutaji wasiochoka. God bless you Hamo. And then akamtag manager Harmonize, jembe ni jembe. Alafu Harmonize naye akaja kucomment hapa kwa kuandika tu DC Kisarawe. So kama Jokate angekuwepo siku ya uzinduzi, basi angepata nafasi ya kuitambulisha single namba 1, though yeye ameweza kuiandika namba 2, ila Bedroom ni single namba 1 kwenye album ya Harmonize. Na unafahamu ndo utaratibu ambao ulikuwa unatumika siku ile pale, walikuwa wanapanda watu mbalimbali, watangazaji na wengineo wanakuja kuintroduce ngoma, and then Harmonize anakuja kuitumbuiza, na baada ya hapo wanapata nafasi ama fursa ya kumuuliza maswali.
Okay, ni kitu kizuri sana na mimi napenda sana kwa DC Jokate. Amekuwa ni kiongozi ambaye anasupport sana wasanii wa muziki, wasanii hata wa filamu. Ni mtu ambaye amekuwa akithamini sanaa. Pengine labda ni kwa sababu alikuwa pia ni mwanasanaa kabla ya kuwa kiongozi, lakini amekuwa kwa muda mrefu sana akisupport wasanii wa hapo nyumbani. Na si mara ya kwanza pia kumsupport Harmonize. Tumeona mara nyingi sana amekuwa kipaumbele sana kwenye kumsupport Harmonize katika issue zake nyingi. Kwa hiyo yeye pia kama kiongozi alialikwa, japo kwa bahati mbaya ndio hivyo hakuweza kufika, na amempongeza kwa kile ambacho kikubwa Harmonize amekifanya. Tunafahamu kabisa ilikuwa ni issue kubwa sana, watu wengi walifika pale, wa mashuhuri, viongozi, lakini pia Jokate alikuwa ni miongoni mwa watu ambao au ni miongoni mwa viongozi ambao walialikwa pale katika uzinduzi ule, japokuwa yeye hakuweza kufika. Lakini pia ambacho nimekipenda hapa, Jokate amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi kwa kuangalia hata faida ya wanakisarawe. Mara nyingi amekuwa kama akifanya kazi na wasanii, ni mtu ambaye anawaita wasanii katika wilaya yake, lakini wasanii hao mara nyingi anawatumia sasa katika kujenga taifa. Umeona kule Kisarawe. Hapa amezungumzia issue ya uwekezaji kwa Harmonize. So pengine labda tayari kuna mazungumzo au makubaliano ambayo Harmonize kapewa nafasi na Mheshimiwa Jokate kwenda kufanya uwekezaji kule Kisarawe, na amesema anakaribishwa kuwekeza, japo hajajua Harmonize atawekeza katika nini. Nahisi kabisa tayari labda kuna mazungumzo na tayari Harmonize amepewa hiyo nafasi kwa ajili ya kuwekeza. So hatujui, pengine labda katika kilimo, katika ufugaji au nini, hatujui, lakini nafasi ameshapewa na ni kitu kizuri sana kuona vijana. Jokate ni kiongozi ambaye ni kijana, lakini pia anawatumia vijana wenzake ambao ni wasanii katika maendeleo ya taifa. Umeona? Kwa hiyo baada ya muda Kisarawe naiona mbali, kwa sababu tayari tunaona kiongozi amekuwa akiwashirikisha wasanii katika kujenga Kisarawe. Inapendeza kwa kweli.
Utafahamu kuna kipindi Harmonize alienda kule Kisarawe na ilikuwa ni masuala ya Tokomeza Zero project ya Jokate, na ni mtu ambaye amekuwa akimsupport sana. Hata siku ya ambapo Jokate alikuwa anatoa ile harambee na nini, alichangisha fedha kwa ajili ya kusupport kampeni yake ya Tokomeza Zero. Harmonize ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo, walipata nafasi vile vile ya kumsupport kwenye hili. So unaona kabisa ni watu ambao tayari wameshafanya kazi, na unaona kabisa Harmonize amekuwa ni mpambanaji, anapenda sana kufanya vitu na ana ndoto nyingi sana kubwa ambazo nyingine nyingi tumeshaanza kuziona akizitimiza. Of course kufanya uzinduzi kama ule ulikuwa ni ndoto ambayo ni kubwa sana kuiota. Hopefully hata yeye mwenyewe ameweza kuikamilisha ama kuitimiza. Lakini Jokate naye unaona the way ambavyo ameibadilisha Kisarawe. Kisarawe ilikuwa ni wilaya ambayo haikuwa maarufu sana hivyo.
Unaelewa, imekuja kupata umaarufu mkubwa sana kutokana na vitu vingi ambavyo anavifanya Jokate. Mbali na kwamba Jokate ni mtu maarufu, ni star, amepewa ukuu wa wilaya wakati tayari ana jina kubwa, lakini ingekuwa it makes sense kama ana jina kubwa alafu asifanye chochote, bado tu ingekuwa ni yale yale. Lakini unaona the way ambavyo amekuwa akipambana kuwasaidia wanawake, watoto, elimu na nini, ni vitu ambavyo amekuwa akivipa kipaumbele sana, na nadhani pengine vitaweza kuacha historia ama alama nzuri juu ya uongozi wake huko Kisarawe.
Na mimi nimependa kitu kimoja, unajua sasa hivi utaona mziki umekuwa una faida katika jamii, kwa sababu Harmonize tunamfahamu kama mwanamuziki na pesa yake anaipata kupitia muziki. Leo anakwenda kuwekeza Kisarawe, labda atafungua kiwanda, kiwanda ambacho pengine ataajiri vijana wa Kisarawe. Kwa hiyo kupitia kazi ya Harmonize ambayo ni ya muziki, ataweza kutoa ajira kwa vijana wengine ambao ni wakazi au wananchi wa Kisarawe. Kwa hiyo mimi naomba basi liwezekane kweli, kama ni uwekezaji Harmonize aufanye, na nimpongeze Mheshimiwa Jokate, amekuwa akifanya kazi vizuri sana na wasanii, na nadhani malengo yake ya kuipeleka Kisarawe mbele yatafanikiwa, kwa sababu mwisho wa siku wasanii hawa wanaweza kwenda kufanya Kisarawe kusogea mbele zaidi, na mwisho wa siku wazazi pia wataheshimu muziki. Zamani ilikuwa mtu kumruhusu mwanae kufanya muziki anahisi kwamba ni uhuni, lakini right now tunaona wasanii hawa muziki umegeuka kama biashara na wanapiga pesa kupitia kazi ya muziki.
Sawa, sasa kuna wengi hapa mpita kwenye sehemu ya comments. Kwa mfano ameandika kabisa dada, album ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Mwingine akaandika Jokate Mwegelo, kila ninapokuona naona nafasi bora ya utawala wa jinsia ya kike, umekuwa kiongozi wa kuigwa na wengi. Hashtag Jokate Mwegelo. Mwingine akaandika nadhani kina dada wana kitu kikubwa sana cha kujifunza juu yako, kwa sababu umekuwa ni kiongozi ambaye una miaka michache, umepewa nafasi moja, lakini umefanya kama ni mtu ambaye una uzoefu mkubwa sana. Of course ni kitu ambacho nimekuwa nakisema. Yani Jokate ameweza kuonesha kwamba like inawezekana kwa upande wa watoto wa kike ambao pengine walikuwa hawaaminiwi ama kupewa nafasi hizo, alafu unampa Jokate kazi ya mtu ambaye tayari alikuwa ni maarufu. Unaelewa kuna changamoto kubwa sana. Nadhani ameweza kuonesha kwamba inawezekana na pengine ni fursa nyingine ya watoto wa kike kuchukua ama kuiga yale mema yote ambayo Jokate amekuwa akiyafanya, especially katika masuala ya kuongoza Kisarawe na mengineyo. Huyu mwingine akaandika kwamba dada Jokate, hongera sana. Mimi binafsi nakupongeza kwa juhudi zako juu ya Kisarawe. Mwenyezi Mungu akuongoze vyema. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Kisarawe. Nadhani mimi nimekuwa nikipita kwenye peji yako kwa ajili ya kujifunza tu, na hata ningekuwa na mtoto wa kike basi ningemshauri wewe uwe role model wake. Unaona, mwingine akaandika kwamba historia nadhani umeiacha na utaiacha hapo Kisarawe. Ubarikiwe sana dada. Naamini mkikutana na Jesh Konde Boy kuna vingi vizuri mtavifanya. By the way, nafikiri Harmonize vile vile kama ile ndoto yake ambayo ilianzishwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kumpa nafasi ya yeye kugombea ubunge kwenye jimbo lao huko Tandahimba. Nadhani kuna vitu vingi pengine ataanza kujifunza kwa Jokate ambaye tayari ameshakuwa ni mtumishi wa umma, akiutumikia umma, mbali na kwamba yeye ameteuliwa, sio kiongozi wa kuchaguliwa. Lakini hopefully kuna vingi sana atajifunza hapa Harmonize, ama?
Ya, ni kweli, kwa sababu unajua unapokuwa karibu na mtu ambaye anafanya kitu fulani lazima ujifunze. Umesema hicho kujifunza, hiyo ni kweli. Na mimi ambacho ningependa kuzungumza ni kwamba unajua kama anapewa nafasi na kiongozi tena wa wilaya ya kwenda kuwekeza, nadhani ni fursa ambayo anaweza kuifanya, na kupitia hilo basi kuna mafunzo mengi pia anaweza kuyapata. Na umesema kwamba ulikuwa unasoma maoni ya watu, na watu wengi wanampongeza Jokate kwa uongozi wake mzuri. Ni muda mfupi sana lakini amefanya kazi kama vile ana uzoefu wa miaka hata 10, lakini ni mara ya kwanza amefanya kazi kubwa sana. Kama wanatoa tuzo kwa kiongozi mdogo kwa mwaka jana, tuzo yangu mimi nampa Jokate. Sijui kwa wewe unampa nani.
I think Jokate sidhani kama kuna mtu ambaye atabisha kuwa anayoyafanya hayaonekani. Yamekuwa ni makubwa sana sana, na tumezungumza hapa kwamba ni kijana, na of course kama kuna tuzo ambazo zinaweza zikatolewa kuhusiana na vijana wadogo ambao wameweza kufanya makubwa, basi Jokate itakuwa ni tuzo ambayo inamhusu tena kwenye upande huo wa uongozi, basi moja kwa moja nadhani itakuwa inamhusu zaidi. Na naweza kusema kwamba kina dada sasa kuna vingi sana vya kuchukua kwa Jokate. Mambo ambayo anayafanya yamekuwa pengine yana inspire wengine wengi sana. Ukipita kwenye page yake sasa hivi, angalia hata maisha yake yamebadilika. Anajaribu sana kushare vitu ambavyo vinahusiana na yale ambayo anayafanya, which ni kazi yake. Mara chache sana ukiona ameshare vitu binafsi, labda amepost picha kuonesha mood yake ya siku na nini, lakini asilimia kubwa ya vitu ambavyo anaviweka kwenye page yake ni kuhusu Kisarawe na yeye kuwa kiongozi ama kama mkuu wa wilaya.
Na mimi ningeshauri kitu kimoja kwa viongozi wengine, kuwatumia wasanii Kwa ajili ya maendeleo katika hizo wilaya nyingi Tanzania. Wasanii ni wengi sana, wana ushawishi mkubwa, so ni wakati wa kuwatumia wasanii. Jokate ameanza, anatumia wasanii wengi sana kwa ajili ya Kisarawe. Kwa hiyo kwa viongozi wengine pia, huu ni wakati wa kuwatumia wasanii wa hapa nyumbani kwa maendeleo ya taifa.
Shilole vile vile ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na Jokate. Kuna muda alienda kule Kisarawe akatoa huduma ya kupika chakula na nini. So unaona kabisa ni mwanadada ambaye anajaribu kuempower vijana wenzake. Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.